Ikiwa kuna mtu yoyote asema oh, nasumbuliwa na majini, nafanywa hivi na hivi, Mtume salama kufundisha usiende kutafuta waganga wachawi hawa, akakwambia chinja hiki, fanya hiki, lete jogoo, lete kondoo, lete mbuzi. Jamaa akitamani nyama mnyama fulani akuitishia wewe, tena uilete na mkali, usipofanya utanitambua wewe nani, wewe waweza kufanya nini? Wewe na majini wako hamwezi kufanya lolote utakapojilinda na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawezi. Na yale wanaoyafanya yakimsibu mtu ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau shaa Allahu ma faaluhu, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala atataka wasingefanya chochote, hawana lolote wanaliweza. Tauhid ya ikhwani ikiingia katika moyo wa mtu kisawasawa, wallahi uogope chochote. Umuogope nani? Sasa wakati mwingine mtu aweza kuona leo yule ana kibri, si kibri, ni izzatu nafs na izzatu tauhid. Mtu akiona izza ya tauhid katika moyo wake hajali mtu yoyote anayetaka kumdhuru, hawezi kufanya kitu isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna yeyote katika viumbe anaweza kufanya chochote, na hili ni jambo muhimu sana kuwa katika moyo wa Muislamu.